Popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo karibu tusemezane kwa kiduchu tu tunapozidi kwa pamoja. Naam, nikawa na tafakari tu kuhusu andiko hili, kitabu cha Samueli wa pili samahani, 2 Samuel chapter 9. Niruhusu tuanzie mstari wake wa 11, 12 na 13. 2 Samuel chapter 9 verse 11, 12 and 13. Natafakari tu kuhusu hadithi ambayo inamhusu Mefiboshethi. Mtu mmoja alisema ni vema kama unashindwa kusema Mefiboshethi, sema tu Mefi, ama Sheth ama you know, whatever that is easier for you. Lakini basi ni hadithi kumhusu Mefiboshethi. Naam, mstari 11. Kisha Siba akamwambia mfalme, mimi mtumishi wako nitafanya yote kulingana na amri yako. Basi Mefiboshethi akawa anapata chakula chake mezani pa Daudi kama mmojawapo wa watoto wa mfalme. Mefiboshethi alikuwa na mtoto mdogo wa kiume aliyeitwa Mika. Watu wote wa jamaa ya Siba wakawa watumishi wa Mefiboshethi. Hivyo Mefiboshethi alikuwa amelemaa miguu yote, akawa anaishi mjini Yerusalemu na kupata chakula chake mezani pa mfalme daima. Naam, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, of course labda atakuwa kwa wiki muda mzuri wiki hii labda atakuwa anaangazia hadithi hiyo ya Mefiboshethi, lakini ruhusu tuanzie tu pale mbele. Tunapotambua ama tunapojulishwa habari kuhusiana na Mefiboshethi ambaye Biblia inaongea kuhusu vile alivyokuwa anakula mezani pa mfalme. Ukiangalia vizuri katika mstari wake wa 12, of course alikuwa na mtoto na jamaa zake, alafu naam, Biblia inasema kwamba mstari wa 13, hivyo Mefiboshethi aliyekuwa amelemaa miguu yote akawa anaishi mjini Yerusalemu na kupata chakula chake mezani pa mfalme. Yaani naanza kujiuliza, mbona kwenye verse moja imewekwa pale kwamba naam, amelemaa miguu yote miwili, na kwa upande huu mwingine the same verse kwamba anakula mezani pa mfalme. Ni kwamba wakati huo ni wengi walidhani kwamba Mefiboshethi hastahili. Maana unapomwangalia unaona huyu amelemaa miguu yote miwili, hastahili kaa mezani pa mfalme. Naangalia nasema maybe nikitumia tu mfano rais wetu, kuna watu ambao ukiangalia kiwango chake, level yake, kwa mawazo yetu ya kiwanadamu tunafikiria kwamba huyu hastahili kukaa na rais. Hata wacha nikwambie, kuna familia ambazo zina watu ambao wakijua wageni maalum wanakuja, hao watu wanafichwa kule nyuma, kwa sababu kwa akili yetu waona kwamba huyu mtu akionekana na wageni itakuwa ni kama aibu. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunaona hapana. Kwa mfano, labda ni mtu ambaye tuseme ni mtoto ambaye amezaliwa, God forbid, na with all due respect kwa watu ambao wana mtoto wa aina hii, labda ni mtoto ambaye kukua kwake kulikuwa na matatizo kidogo, maybe ana mwili ndio, lakini kwa akili bado akili yake haija grow. Kwa hivyo utaona kuna vitu zingine anafanya zinakaa za kitoto, lakini unaona ni mtu mzima. Kwa hivyo unapata si kwa kutaka kwa wazazi. Kwa hivyo anafika mahali, maybe amefika mahali ni mtu mzima, lakini bado unapata kwamba akili ya kufika mahali ajue kwamba homa imezidi, apanguze mapua na nini, bado ni mtu mzima lakini anahitaji kupanguzwa. Kwa hivyo unaona haifai akae mbele ya watu, atakaa picha gani? Labda amefika mahali kuna ako deformed in one way or another. Kwa hivyo kama mzazi ama ni mlemavu kwa njia moja au nyingine, si kutaka kwako, lakini unafikiria kwamba wageni wakija, huyu haifai akae na wageni. Na nafikiria hayo ndio mawazo yalikuwa na wengi wakati ule, wakati ambapo Mefiboshethi alipelekwa akawa anakula mezani pa mfalme siku zote. Biblia inasema siku zote. Of course tarudi nyuma labda kwa kuendelea, tunapoendelea tarudi nyuma tuone hii ilifikaje basi akaja pale, what happened. Of course kuna mambo mengi ambayo tutakuwa na declare, lakini basi napozidi pale ni kwamba napoangalia Mefiboshethi alifika mahala ambapo watu walikuwa wanamjudge, wanaona oh, you don't deserve. Na nikawa nahisi kuna mtu ambaye asubuhi ya leo kuna watu wanakuangalia wanaona you don't deserve. Mefiboshethi waliona wewe mlemavu haudeserve. Na mlemavu ana haki bana, lakini wanaona wewe udeserve kana mfalme, yafaa ukae kule nyuma. Ndio wakusaidia, lakini wakusaidia na kule nyuma, si mbele, si kwa meza mfalme. Hivyo ndio mawazo ya wengi. Na nikawa nahisi kwamba kuna mtu ambaye yani hata uko kwa ndoa yako, uko na mme wako, lakini kuna watu wanaona you didn't deserve that husband. Your husband is too good for you.
Yaani wanaangalia wanaona, you didn't deserve to have such a wife. That wife is too good for you. We hapana, hukufaa. Kuna watu wanajua kujudge na kujijazia na maneno na fikira zao. Kwa hivyo kila mmoja na mawazo yake. Na asubuhi ya leo nakwambia Mefiboshethi alifikiriwa hivyo, lakini Mungu naye ni mwaminifu akatenda. Vijana wanasema akacheza kiyeye. Kuna mtu ambaye anaona kwenye ofisi fulani you have a certain position, lakini anaona you didn't deserve that position. Kuna mtu anaona labda uko mahala fulani, una nafasi fulani kanisani, lakini wakikuangalia wanaona huyu ukimwangalia macho ni red, ni kama mtu alikuwa anavuta bangi. You don't deserve to be a pastor. Hapana. Hawajui labda ni ugonjwa, hawajui, hawaelewi story yako, lakini they are ready to judge, they are ready to make conclusions. Hao ni wanadamu. Mefiboshethi watu walimdhania mengi, wakaona hastahili. Ndiposa ukiangalia kwenye verse moja wanasema alikuwa si mlemavu tu. Biblia ina describe vizuri, mlemavu wa miguu yote miwili, si mlemavu tu, miguu yote. Unajua ni kitu kimoja kuwa mlemavu, lakini ni kitu kingine kuwa mlemavu miguu yote miwili. Mungu awaponye wote walemavu wanaonisikiliza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya madharau iishe, au sio? Kwa hiyo basi akafika mahali anakaa pale, alafu anasema hey, mlemavu wa miguu yote miwili, alafu pale mbele anasema alikuwa anakula siku zote, alikuwa anakula mezani pa mfalme. Kuonyesha alikuwa anashinda how, lakini Mungu tu ndiye aliyekusudia. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye umedharauliwa, umeonekana kwamba you don't deserve, even in your family where you are born. Ndugu zako, dada zako wanaona you don't deserve. Sometimes they plan things and they don't involve you. Hawakuhusishi. Kwa sababu wana feel you are nobody. Kwa sababu what will you bring to the table? Nini? Una nini? What do you have? Masomo huna, ulitoroka shuleni, maybe uliolewa mapema ukaacha shule, maybe whatever. Wakiangalia pia pesa hauna, what will you bring to the table? You're nobody. Idea yako it makes sense. Yani hata kama una idea, they feel like si idea. Juu wana hivyo tu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Alisababisha huyu mtu ambaye waliona ni kana kwamba hafai, ndiye alikuwa anakaa mezani pa mfalme. May that be your portion this morning, kwamba wale ambao wanakudharau, Mungu, Biblia inasema kwamba anaandaa meza mbele ya watesi wetu. Wale wote ambao wanakupangia njama mbovu, wale wote ambao wanakuwazia kwamba huwezi faulu, wale wote ambao wanakusema vibaya, Mungu akuinue machoni pao, akuandalie meza, akuinue tu, akufanikishe, aketishe na wafalme wakiona, kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni maandiko. May that be our portion this morning. Yeyote yule ambaye alitudharau akatuweka kwa list fulani ambayo si nzuri, watu wa madeni, watu wa kopakopa, watu wasiojiweza, watu wa ombaomba, kuna majina umeitwa, sijui matasa nini, hawezi huyu, wewe huwezi olewa, huwezi oa, huwezi jenga, huwezi nunua gari, huwezi fanya, wamekuweka hapo. Lakini Mungu si abadilishe story yako kwa jina la Yesu Kristo, aketishe na wafalme kwa jina la Yesu Kristo. Mefiboshethi alikula mezani pa mfalme siku zote. May that be your portion in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendelee hapo kesho, tukirudi hapo nyuma zaidi na zaidi. Na wale wa online tuzidi kwa pamoja zaidi na zaidi. God bless you. Amen. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe tunapojifunza kuhusiana na Mefiboshethi. Kuna mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na maisha yake, ambayo basi ni ombi langu kwako kwamba Mungu akapate kuonekania siku hii ya leo, ukaone ukuu wa Mungu, ukaone ushindi wa Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Unajua mbona iwekwe kwa verse moja ikawekwa pale, maana Mefiboshethi ilionekana kwamba hastahili na kadhalika, lakini na kila ambacho hawakujua, kuna kitu kimoja hapo ambacho hawakutambua kwamba licha kwamba waliona huyu Mefiboshethi hastahili, yeye ndiye Mungu aliyempa uhai, yeye ndiye aliyekuwa alive at that time, na bila shaka favor yote ikamwendea, mradi uhai, mradi ukungali uko hai, mpendwa msikilizaji, basi you are candidate of success. Mungu anaweza akakuinua na ukapata ukuu. Kuna kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yako, Mungu akakuinue akakufikisha mahala ambapo alikuwa amekusudia kwa jina la Yesu Kristo. Najua kwamba Bwana ana mpango mzuri nawe, wacha huo mpango ukapata kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na katika yote Mungu azidi kushindania. Najua kwamba tunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote. Sijui ni lipi ambalo wamekudharau kwalo, wakafika mahali wakasema kwamba huwezi, huwezi, huwezi jenga, huwezi survive kwa ndoa. Wakaangalia wakasema huyu mwana, huyu kiburi yako nayo. Kwanza naangalianga, sasa kiburi yako nayo, huwezi survive kwa ndoa na kadhalika. Kuna mambo walikusema you are a write off. Gari ikipata ajali, kuna pale inapata ajali, kama umechukua insurance utapata kwamba wanasema hii imeharibika kiasi hiki, tunaweza tukatengeneza, lakini kuna wakati inapata ajali wanasema hii ni write off. Hii yani hata tukitengeneza haiwezi rudi form yake ya kawaida, imechapa. Inabidi kama ulikuwa umelipia comprehensive kwa insurance company, wanakupa gari lingine ama wakupe pesa worth gari lako ujinunulie lingine. Kwa hiyo basi kuna pahali inafika watu wameku write off kama hilo gari, wanasema wewe, you amount to nothing, hakuna, hakuna, there is nothing good that can come out of you. Shuleni waliku write off, labda kuna yule ambaye unaenda shuleni wamesema wewe huwezi, hutoshi mboga na kadhalika. Kuna mambo yamenenwa, lakini kunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha story. Nafikiri Mefiboshethi pia naye alikuwa amekata, alikuwa ame give up, alikuwa kuna wakati unafika mahali unajikubali, unajikubali my friend, unajikubali. Lakini baada ya kujikubali, kuna wakati Mungu ana uwezo, licha ya kuwa umejikubali, Mungu ana uwezo wa kubadilisha story yako. Kwa hivyo Mungu akutende wema, abadilishe historia yako, abadilishe hali ambayo inakuhusu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni hali ipi ambayo inakukumba asubuhi ya leo, sijui ni maneno yepi amesema kinyume nawe, labda ni pale kwenye huduma wanasema upasta chachi yake imekaa miaka 5, hakuna washirika bado ni wale wa kuhesabu, mmoja, wawili, watatu, wawili wakikosekana kanisani, kanisa inakuwa na shimo kubwa, maana hao wawili na ni familia moja, mama na baba wakikosekana inakuwa ni kama church nusu imekosa kuja. Oh my, oh my. Naam, kwa hiyo basi ndio amekusema, lakini kuna kipindi chaja, kuna siku yaja, kuna breakthrough fulani Bwana anaenda amekusudia maishani mwako, itafanyika, na ni siku hii moja. Hata hao maadui watakuongelea. Walimkataza, wakamwambia yule ambaye alikuwa anasema, hey, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wakamwambia we nyamaza, we nyamaza. Lakini the next minute hao hao ndio walimwambia, hey, nyamaza, anakuita. Anakuita, unaitwa. Wakampatia njia, wana pave way, wanamwambia pita, mfalme anakuita, Yesu anakuita. Na akaenda akapokea muujiza wake. The same same people ambao wanakuvamia na kusumbua saa hii, Mungu anaenda kubadilisha story yako. Are the same people ambao watakuita kwa maharambee zao, watakuita kwa fundraising, wanahitaji fedha za kujenga makanisa yao, za kwenda shule, za kujenga whatever they want to build. Watakuita kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu anabadilisha story yako. Huenda kuna majina walikuwa wamekuita, usikate tamaa. God has a good plan for you. Yeye ndio mwanzo tena mwisho, rafiki wa karibu, usikate tamaa. Mefiboshethi was a write off, but Mungu akachange, akamketisha pamoja na mfalme. Kwa kaa karibu na mfalme, naamini hivi, hayo ni mawazo yangu sasa, kwamba unajua mtu akiwa tuseme kwa mfano labda bishop, our bishop, presiding bishop, ukitaka kumuona na upate kwamba kujua kwamba Mandala ni rafiki ama anakaa karibu, anakula mezani pa presiding bishop. I'm just using an example. Huwa anakaa na yeye. Ukitaka kuona bishop, kuna uwezekano uje, itabidi ukuwe rafiki yangu ndio niulize bishop huwa anakuja saa ngapi? Naweza nikamuona saa ngapi? What is the criteria ama what is the protocol? Ni njia gani natumia kwenda kumuona askofu? Kwa hivyo itabidi ukuwe rafiki yangu ukitaka kumfikia rafiki yangu ambaye ni kiongozi. Kwa hivyo basi nao pia watu ambao walikuwa wakitaka kuona mfalme ilibidi watafute urafiki sana huyu Mefiboshethi ambaye walikuwa wamemwrite off. Wanatafuta urafiki. Kuna watu wanatafuta namba yako. Walikuwa wamekutupa lakini wanatafuta namba yako kwa sababu ya pahali Mungu anaenda kuweka. Kuna watu watakutafuta, yani walikuwa wamekudharau, wameona hufai, wanakuona wewe ni ovyo tu yani, lakini watatafuta namba yako, watakutafuta. Maana unakaa mahala ambapo si kwa sababu wanakupenda sana, kwa sababu wanahitaji favor kutoka kwako. Nao usiwe kiburi. Mungu amekuinua, kwa hivyo tumika kama vile Mungu amekuinua, usiwe na kiburi. Lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba God is changing your story. Mungu anabadilisha historia yako. Mungu anabadilisha yote ambayo yanakuhusu kwa jina la Yesu Kristo. Amen Amen. Mungu akutende wema. May that be our portion, that God is changing our story. Watu ambao ulikuwa write off, watu wakaku write off, but wanaenda kutafuta namba yako, wanaenda kukutafuta, wanaenda kutafuta urafiki nawe, maana Mungu anabadilisha story yako kwa jina la Yesu Kristo. Mefiboshethi alibadilishwa story, akakaa mezani pa mfalme. Watu hata kama wataki wanamwambia, mkuu, wanamuita majina makubwa makubwa, hata kama walikuwa wamemdharau, ili wapate favors. That those are human beings. May that be your portion. Story yake inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, tuadiane tena pana majaliwa. Make sure umesubscribe. Lakini kabla pale, iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Facebook fan page unaweza nipata pale Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, tusemezane zaidi. Lakini zaidi ya yote, hapa chini make sure ume like, ume subscribe kwa hii page, kwa hii channel. Kuna neno tu subscribe, click tu hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu hapa juu kuna link, highlight hiyo link, copy and share. Kwa hivyo kwa yule ambaye angependa labda kusemezana nami kwa SMS, WhatsApp, ama unipigie simu na jambo lolote, ama pia wasema kwamba ningependa kuwa baraka kwako, Mungu amenielekeza tu niwe kwa baraka kwako hivi, ni sawa vile Mungu anavyokuelekeza, it is okay. Lakini kwa sasa mradi bado napeana namba yangu hapa, personal mobile number, ni vizuri kabla nipelekwe, ni Mungu abadilishe story yangu, au sio? Aniweke mezani pa mfalme, ni vema weka hii namba. I'm just joking. Weka hii namba. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo, 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. Kumbuka kusubscribe, nimesema subscribe, neno tu iko hapo na click to subscribe. In case uambie sign in, hapo ndio utaandika kitu sign in na Gmail account yako, alafu kuna alama ya kengele pale, just click, inamaanisha notification bell. Alafu hapa chini ndio utaweka pia comment yako, sema tu amen kama ni wewe ama any other comment, alafu copy the link hapa juu and share, na Mungu akutende wema. Na katika yote Mungu abadilishe story yako. Ndio ulikuwa write off, lakini wanaenda kutafuta namba yako kwa sababu Mungu anabadilisha story yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye. I love you. Bye bye.